Wrong shade of foundation? Don't worry. Mambo vipi guys, karibuni tena katika channel yangu kwa mara nyingine tena. Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kusolve kama umenunua foundation ambayo sio rangi yako. Na nimenunua hii foundation, what the sio rangi yangu, lakini anyway nikaamua kwenda kuitumia, na kama mnavyoiona ni full manjano matupu. Kama mnataka kujua nimesolve vipi issue, please keep on watching. Kwanza kabisa natumia wanja unaoitwa Walulu, rangi ya brown, lakini nitatumia wa gel sio poda. Pia nazichana nyusi zangu kwa kutumia spura na naanza kupaka kama kawaida kuanzia juu kushuka chini, nachora kama ni mstari, kisha nachukua mstari mwingine, nachora mstari mwingine kuanzia mbele na kuunganisha ule wa juu kutengeneza alama ya V. Kisha naujazia wanja wangu kama mnavyoona. Na huku mbele naacha nafasi kwa ajili kufanya wanja wangu huku mbele usio umekoza, uwe umepoa. Nachukua spura yangu au eyebrow brush naanza kusawazisha ile mistari isionekane ya kule mbele. Najiangalia kama nimependeza. Kisha nachukua concealer yangu pamoja na concealer brush kwa ajili kudefine wanja wangu. Namna hiyo. Kisha nachukua pointed brush kwa ajili ya kusawazisha ile concealer niliyokuwa nimepaka. Nimemaliza. Nachukua moisturizer yangu na paka kwa ajili kabla sijapaka foundation. Hii inasaidia foundation yangu ikae muda mrefu. Pili, sasa nachukua haya majanga yangu niliyanunua. Naendelea napaka foundation yangu ndani ya uso. Kumbuka kwamba hii foundation sio rangi yangu. Kama mnavyoiona hii imezidi sana njano tofauti na rangi ya uso wangu. Kwa hiyo endapo ukinunua foundation imezidi njano wala au umekuwa nyeusi kwako kuliko wewe au umekuwa nyekundu kuliko uso wako, basi wala usijali, unaifix tu. Ushanunua, huwezi kuitupa, au sio? Nimechukua hiyo Black Opal ambayo ni dark kwa ajili ya kufanya kama ni contour. Nimecontour. Kisha nimechukua MAC Pro Long Wear Concealer. Hii ni shade ambayo ni lighter than my skin tone, na hii ndio inakuja kunifixia mimi foundation yangu. Kwa hiyo nitaipaka nyingi nyingi kidogo sehemu za in my under eyes. Nitajaribu kuipaka nyingi nyingi ili nikija kuiblend ionekane kwamba inaendana na ngozi yangu mimi. Kwa ajili pia nifiche ile foundation niliyopaka ya njano. Kwa hiyo nimepaka kwenye paji la uso, nimepaka kwenye bridge of my nose, nimepaka kwenye my chin. Namna hiyo, na hivyo ndivyo inavyokuwa. Na kwenye picha ndio hivyo inavyoonekana. Na contour pia pua yangu ili iweze kuonekana nyembamba.
Nachukua blending sponge kwa ajili ya kublend concealer yangu niliyoipaka na iblend kwa mtindo wa tap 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 tap. Na unapoblend kwa mtindo wa tap inasaidia kutochanganya kati ya foundation uliyoipaka chini na concealer yako ambayo umepaka juu. Mnaona kwanza mabadiliko eh? Pili, naigeuza blending sponge yangu kwa ajili sehemu ambazo nimecontour, naanza kublend zile sehemu ambazo nimecontour. More blending, more flawless look. Namna hiyo. Kisha natumia banana powder kwa ajili ya kuseti concealer yangu ile sehemu ambayo nime highlight. Tumia as much as you can kwa sababu unataka uso wako usionekane kama, kwa mimi nataka uso wangu uendane na shingo yangu ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo usionekane uso wangu ni wa njano. Kwa hiyo nimetumia nyingi ili iendane sawa. Na sasa natumia bronzer ya Inglot kwa ajili ya kuseti ile contour yangu. Na kama mnavyoona ule manjano tena umepotea.
Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Bara ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante.
Kisha nachukua lipstick manjano na seti uso wangu mzima ili kuleta flawless look na kuziba zile sehemu ambazo kama sijapita kwenye nilivyopaka foundation, kwa hiyo nilikuwa sijaziba ziba na poda, kwa hiyo ndo najaribu kuziba ziba ili iendane na mimi. Na namalizia kijicho changu hapo teardrops. How do I look? Na kudance na dance. Okay, kisha nachukua lip liner na apply katika on my lips. Nachukua lipstick yangu, sikumbuki ni rangi gani, but naichukua nimeapply katika lips zangu. Hii ni liquid lipstick, sikumbuki ni shade aina gani, lakini nimenunua tu local market. It's not that expensive, ilikuwa kama around ya 5000. Nimenunua kama 5,000 tu, but ni nzuri, nilipenda. That's it. Na huu ndio muonekano wangu nilioupata, na kama mnavyoona nimeonekana tu mzuri, ule manjano tena uliozidi haupo, najitengeneza vizuri. Baadaye nikaamua nahitaji kupaka lipstick ambayo nilikuwa nahitaji kupaka lipstick ambayo imepoa kwa sababu nataka nitoke. Sasa ya lipstick nyekundu nikahisi kama vile imeniwakisha sana, kwa hiyo nimekuwa na one look but different shade, different lipstick, moja ambayo imepoa, nyingine imepoza. Na huu ndo muonekano wangu. Asante sana kwa kuangalia channel yangu. Follow me Instagram, jifunze_urembo. Nawapenda sana. Bye bye.